Sheikh, Yesu analala kwenye mazingira ya kawaida, kwenye boti. Ameishi maisha ya kawaida tu. Hakutaka kujikweza. Sasa hawa ambao mpaka wananunua mandege, wananunua mahelikopta, hawa sio Wakristo, hawa ni mabepari. Huu ni Ukristo wa Kiamerika, huu ni Ukristo wa Kizayuni. Hawa ni Mazionist, na ndio maana kwenye makanisa yao kuna bendera za Israeli. Ndio maana Netanyahu hasikii wala haoni, yuko tayari kushambulia nchi yote. Juzi nimesikia wanasema kwamba Israeli inahitaji dola bilioni 50. Na hata Marekani akiona kwamba anazidiwa vita Iraki, anaweza Irani akapiga nyuklia, pengine huwezi kujua.
Mtazamaji wa channel yetu, tunakaa hapa na Sheikh Abubakar Kada tukiendelea kufanya kipindi chetu kuhusiana na unabii wa Danieli, unabii ambao unatokana na ndoto aliyoota Mfalme Nebukadneza. Tumeshafanya kipindi hiki kwa muda mrefu sana, na tukifanya tumekuwa tukiunganisha na vita inayoendelea kati ya Marekani, Israeli dhidi ya Irani, huku tukiangalia tawala tangu mwanzo ilivyokuwa zinapigana, tangu utawala wa Babylon mpaka tumefikia utawala wa jiwe kwa sasa. Tumeongelea vile vile kwenye utawala wa jiwe tumeongelea Ottoman Empire, na bado tunaendelea kuongelea kuhusiana na utawala ambao ni wa Mwenyezi Mungu. Sheikh, karibu sana, wasalimia watazamaji, tuendelee na kipindi.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tena kuweza kukutana hapa na kuweza kuendelea na baadhi ya mafundisho ya kukumbushana kuhusiana na mambo ya dini. Ndugu zangu, tumezungumzia tawala hizi za ulimwengu, tukazungumzia wanyama wanne na tukasema utawala wa tano utakuwa ni utawala wa jiwe, ambalo utawala huu ni Mungu wa mbinguni atakaousimamisha. Sasa utawala unaposimamishwa na Mungu ni sambamba na zile tawala zingine zilizopita. Ina maana ni hapa duniani. Mungu hawezi kwenda kusimamisha utawala mbinguni huko kuna malaika wanafanya ibada. Bila shaka utawala huu utakuwa hapa duniani, kwa sababu ni utawala ambao Mungu wa mbinguni atausimamisha, na utawala huu utakuwa hautoangamizwa. Hautoangamizwa na nani? Kama Mungu ausimamisha mwenyewe, anatoa hakikisho kwamba utawala huu Mungu hato uacha hivi hivi. Ni kwamba utawala huu Mungu ameahidi mwenyewe kwamba hato uangamiza. Tulisoma katika maandiko mengi tu kuthibitisha juu ya utawala huu. Kwa hiyo ni ahadi ya Mungu kwa waja wake kwamba wale waliomwamini na kufanya vitendo vizuri, Mungu atawafanya kuwa viongozi katika ardhi. Na tuliona hata wana wa Israeli waliambiwa na Mungu kwamba ikiwa watatii sauti yake na kufata maelekezo ya Mungu, basi bila shaka wao watakuwa ni tunu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuliona kwamba Mwenyezi Mungu anachofanya, pamoja na kwamba watu wake amewapa kipaumbele, lakini wakienda kinyume naye, Mwenyezi Mungu huleta watu wabaya ambao hawa watakuja kuwapiga watu wa Mungu ili kuwarejesha katika mstari ulionyooka. Kwa hiyo tunapozungumzia utawala wa Mungu, tumesema ni utawala ambao unatokana na Mungu mwenyewe. Tulizungumza wiki iliyopita juu ya yule mnyama mwekundu sana ambaye amepandwa na mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa na kikombe cha dhahabu. Kwa hiyo kuna utawala wa mnyama, alafu kuna utawala wa mwanamke, ambao Wakristo utawala huu wa mwanamke husema kwamba ni kanisa. Kwa hiyo katika utabiri na maono Kikristo ulizungumzia kanisa, yani utawala wa kanisa kama mfano wa mwanamke. Ndio maana walisema njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi ambaye ni mke wa mwana kondoo. Kwa hiyo Wakristo wengi hufasiri kwamba mwanamke ni utawala wa kanisa ambaye ni bibi harusi wa mwana kondoo. Sasa utawala wa jiwe bila shaka ni utawala wa Mungu ambao kama tulivyosema Mungu wa mbinguni yeye atausimamisha utawala huu ambao huu hautoangamizwa. Yaani ina maana hata ukiwapiga ukafanya kila aina ya fitna, lakini bado wataendelea kuwepo kwa sababu kuwepo kwao ni mpango wa Mungu. Sasa leo nitasoma aya moja katika kitabu cha Ufunuo ambacho kinamzungumzia Babeli mkuu, mama wa makahaba, ambaye huyu ni mwanamke ambao sasa Wasabato husema kwamba hawa ni Wakatoliki kwa sababu ni kanisa feki. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo wanakubaliana na tafsiri ya kwamba mwanamke ni kanisa, Ndio tuliona yule mwanamke amempanda nani? Amempanda mnyama, alafu ana kikombe cha dhahabu mkononi kwake. Ameelewa kwa mvinyo. Wasabato kama kawaida yao wanasema kwamba mwanamke huyu ni kanisa Katoliki, ambalo hili ni kanisa ambalo haliendani na matakwa ya Mungu, ni kanisa ambalo linakwenda kinyume. Sasa kwanza tumjue Babeli, mama wa makahaba huyu ni nani kwanza? Twende katika Ufunuo 18 anzia mstari wa kwanza.
Baada ya hayo niliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni akiwa na mamlaka makuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ulio mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Ehe, endelea kidogo.
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Ndio.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Kwa hiyo inakuja sauti kutoka mbinguni nasema watu wasishiriki dhambi zake ili wasije wakapigwa pamoja na huyo kahaba.
Dhambi yake.
Malizia hapo kidogo.
Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
Ehe. Sasa nataka ni watu angalau tupate picha ya kumjua mnyama ni nani. Hiyo hiyo 18 nenda 24.
Na ndani yake ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi.
Kwa hiyo huyu Babeli mkuu kwanza amemwaga damu ya manabii na watakatifu, kawaua. Sasa ndio tutafakari tuone ni utawala gani ambao ndani yake manabii waliuawa. Tunaona kwamba zamani manabii walikuwa wanaishi Israeli na maeneo mengine ya Mashariki ya Kati, kwa sababu kuna baadhi ya manabii wengine japo hata kama ni Wayahudi lakini hawakuishi Israeli. Kwa mfano kama wakina Ezra, wakina Ezekieli waliishi maeneo nchi za Irani huko, na ndiko walikofia huko. Hata wakina Danieli wengi waliishi katika mazingira hayo. Lakini huyu Babeli mkuu, mama makahaba, alionekana kwamba katika mikono yake kuna damu ya manabii na watakatifu wameuawa. Tuliona kule katika historia kwamba Herode aliwahi kumchinja Yohana Mbatizaji. Yeye ni utawala wa Roma. Kwa hiyo utawala huu ambao unaitwa Babeli mkuu, tafsiri zilizokuwa sawa sawa, watu wengi wametafsiri kwamba ni mji mkuu ule wa Roma. Kwa sababu kusema Babeli mkuu, nini maana Babeli? Babeli ni ule mji ambao uko Babylon. Na ukizungumzia Babylon inamaanisha unazungumzia Iraki mpaka hiyo kusini mwa Uturuki, hiyo kaskazini mwa Iraki, huko kote ni eneo hilo linaitwa Babylon, mpaka maeneo ya Uturuki huko ambapo Wababeli walikuwa wanaishi huko. Sasa ukisema Babeli mkuu ina maana kuna mji mwingine mkubwa. Babeli mkuu, yani ule Babeli ndogo, lakini kuna Babeli kubwa. Lakini Babeli kubwa inaweza kuwa ina maana vile vile kwamba ni ile system ambayo tayari ipo na mataifa mengi yanaifuata, kwa sababu machukizo ya nchi, kwa maana kwamba leo tunaona jinsi machafu yalivyoenea katika ulimwengu na mataifa yanasapoti na wanasema hiyo ni haki. Na hata tunaona kwamba hata mkataba wa Umoja wa Ulaya tulivyosoma katika kipindi kilichopita, tuliona kwamba mkataba huu wa mwanzo kabisa ulisainiwa katika mji wa Roma, ambao mkataba huu ulikuja kuunda Umoja wa Ulaya. Si hivyo tu, baadaye tunaona kwamba Umoja wa Ulaya unakwenda sasa kuunda jumuiya yenye nguvu duniani, kwa sababu Umoja wa Ulaya una wanachama wasiopungua takriban 27 hivi sasa. Na wanachama hao 27, shekhe, tukiangalia majority ni Wakatoliki. Kwa hiyo Bwana Massawe na Wasabato wanavyosema Babeli mkuu ni Wakatoliki, na kwamba hawa ndio chukizo la uharibifu na ndio damu za manabii zinaonekana kwao, hawa watakuwa wanazungumza hivyo wao kama wao. Sasa eti wanasema vita vya panzi, mkipigana nyewe wenyewe kwa wenyewe Wakristo mkipambana kwenye mtandao leo, hawa wanasema utatu, hawa wengine wanakataa, sisi Waislamu tutapita katikati yenu. Kwa hiyo mkisema kwamba Wakatoliki ndio lile kanisa ambalo halifai, Na Wakatoliki watakuja, ndugu zangu wakina Mwankemwa nao watakupiga misumari sana ndugu Massawe kwamba usabato haufai na usabato wako wewe unaofuata ni tofauti na ule wakina Ellen G. White. Hapa inamaanisha nini? Kwamba hakuko sawa vile vile. Kwa hiyo isitokee tu ndugu yangu akawa anazungumzia Waislamu, kuna madhehebu ya Suni, kuna madhehebu ya Shia. Mimi naamini katika Ukristo, Wakatoliki ni Wakristo na Wasabato ni Wakristo, mpaka wale ma Jehovah Witness ambao wao wenyewe wanaamini kwamba Mungu Yesu ni mwana wa Mungu. Alafu itikadi hii ya kina Ndacha naona kama ni ya mashahidi wa Yehova. Na mimi nakupeni kazi mfuatilie inavyoonyesha huyu William Miller ambaye alikuja na wazo la kurudi kwa Yesu, akawahamasisha watu Marekani wauze mali wakampokea Yesu Yerusalemu kule na Yesu akurudi tena, imani hiyo ikafa, ndio akaenda kuonyesha mashahidi wa Jehova. Ni tawi la masabato lile lile la Jehovah Witness. Shafahamu eh? Itikadi ambao wanamzungumzia Yesu kama mwana ndio itikadi ambao wakina Ndacha wanaizungumza hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Bwana Ndacha na mwenzake huyu Massawe wajifunue tu kama wamekuwa wa Jehovah Witness. Maana ninavyojua mimi wanavyoizungumzia uwana wa Mungu wa Yesu na kukataa Yesu sio Mungu, hii ni imani ya Jehovah Witness. Kwa hiyo nataka wakija tena wanisaidie huyu William Miller huyu ambaye sijui alikuwa na uhusiano gani na Ellen G. White. Hiyo ni kazi vile vile nawapa. Lakini kimsingi wanaposema kwamba huyu mwanamke ni kanisa Katoliki, mimi niwaache kwa sasa wakubaliane hivyo kama Wasabato wanavyosema. Sasa kuna kitu cha msingi nilikuwa nataka kukizungumza katika hiyo aya ya Ufunuo. Ni kwamba ndugu zangu, kitabu cha Ufunuo tumesema ni siku za mwisho. Ni mambo ambayo hayana budi kuwako pesi. Na tumeona kwamba katika dini zina utawala. Yaani hizi dini, kwa mfano hata katika Uislamu, Waislamu wanatawala, ndio maana wana mahakama za kadhi, wana sheria za ibada misikitini, lakini bado wana sheria za utawala za kimungu. Hata Wakristo tumeona kuna kipindi fulani Papa aliweza kutawala muda mrefu, kipindi cha giza huko maeneo ya Ulaya. Na kila mmoja yeye anakuwa na namna ambaye yeye anataka kwenda kusimamisha ufalme wa Mungu kwa namna yake. Kwa hiyo tunaposema ufalme wa Mungu kwa maana ya utawala huu wa jiwe, tumesema kwamba, na nitarudia tena na nasisitiza kwamba utawala huu wa jiwe ulianza tangia Adamu alipokuja katika ulimwengu. Lakini nilikuwa nataka nisome aya moja ya Qur'ani vile vile. Nisome aya ya Qur'ani katika sura ya 35 aya ya 39. Hebu nisomee tujaribu hapo.
35.
35 39. 35 39.
Anasema yeye ndiye aliyekufanyieni manaibu katika ardhi. Na anayekufuru basi kufuru yake ni juu yake.
Ndio.
Na kufuru za makafiri haziwazidishi kwa Mola wao mlezi ila kuchukiwa, wala kufuru za makafiri haziwazidishi ila hasara.
Hiyo aya inasemaje? Mungu anawafanya sisi manaibu, ndio makhalifa wametajwa hapo katika matini ya aya hiyo, kwamba Mungu ametufanya sisi ni makhalifa, ni manaibu, kwamba sisi tunatawala hapa hapa ulimwenguni kwa niaba ya Mungu. Ndio maana ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu maana yake unatawala kwa sheria ya Mungu. Yaani Mungu hawezi kuja mwenyewe akatawala. Na kama ulivyoona kule kwa Waamuzi, wana wa Israeli walipokuwa wanatawaliwa na wale manabii wakina Samueli, wakataka ufalme. Ndio Mungu akawaletea nani yule anaitwa Sauli, kwamba ikiwa mnitaki mimi, mnataka ufalme, akawaletea Sauli, akawaletea na Daudi na Suleimani. Kwa hiyo Mungu aliwapiga, aliwaambia Waisraeli, nyinyi mnakataa utawala wangu. Wakataka ufalme na Mungu akawaletea kweli. Lakini Daudi alikuwa ni mtawala mzuri, alikuwa ni nabii, alitawala vizuri, na Suleimani alitawala vizuri. Ninamaanisha nini? Kwamba zama za waamuzi, zama za utawala wa nabii Daudi na Suleimani, sheria za Taurati zilitumika. Na ndio utaona hata pale Yerusalemu katika hekalu Shughuli zote za jinsi ya kuchinja wanyama pale katika hekalu zilikuwa zinaenda kwa mujibu wa maelekezo ya Nabii Musa. Hata Suleimani bin Daudi alipojenga ile hekalu alijenga kwa utaratibu ule ule Musa aliouweka, na ndio kipindi ambacho Israeli tunasema kwamba ilikuwa ni kipindi cha dhahabu, kwa sababu Waisraeli waliishi katika kipindi ambacho dini ya Mungu ilikuwa inafuatwa vizuri sana. Sasa ndugu zangu, tunapoizungumza hii mada, tunapoizungumza mada ya jiwe, tunaizungumza kwa maana hiyo kwamba Mungu yeye amekuja kuweka utawala wake hapa katika ulimwengu. Sasa kuna kitu kimoja cha msingi sana ambacho maswahaba walikifanya hicho kitu. Maswahaba walikifanya hicho kitu, na mimi leo nataka nikieleze hichi kitu ili sisi tupate faida. Tueleze jinsi kwamba ni kwa jinsi gani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alivyoweza kuzungumza juu ya utawala huu wa jiwe. Nitazungumza hili kwa sababu kuna jambo ambalo la msingi sana tunatakiwa tulizingatie hapa, tulielewe. Mimi nafikiri mpaka tunavyoenda hivi sasa, ndugu yangu wameshindwa kuvunja hii hoja ya jiwe. Sasa nitazungumza, kuna hadithi hii ilitokea wakati wa vita vya Handaki. Mtume alipozungumza hii habari ya jiwe, tuelewe vizuri sana. Mtume alipozungumza habari ya jiwe, ni wakati ambapo Mtume alikuwa anapigana vita vya Handaki. Vita vya Handaki ndio vita ambavyo Waislamu walizingirwa katika mji wa Madina na Wayahudi na Waarabu na mataifa mbalimbali kwa lengo la kuja kuwaangamiza Waislamu katika mji wa Madina. Kwa hiyo ndio Mtume akawa anazungumzia hadithi ya jiwe hapa. Wakati Mtume anachimba lile handaki, walikutana na jiwe katika kuchimba yale mahandaki. Sasa kuna kitu ambacho kilifanyika cha msingi hapa. Wakati Mtume anachimba katika lile handaki, akachukua jiwe fulani hivi akaliweka kama mfano. Na hapa anazungumza kama lugha ile, lugha ya symbolic language, yani lugha ya mifano, kwa sababu hata kwenye Danieli tunapozungumza hadithi ya jiwe lile, sio jiwe kwa maana ya jiwe lenyewe halisi. Katika fasihi ya unabii jiwe pale limetajwa kwa maana ya utawala. Ndio bali katafsiriwa kwamba katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atasimamisha utawala. Kwa hiyo Mtume sasa katika vita vya Handaki, wakati Waislamu wamezingirwa na wapagani wa Maka na Wayahudi, Mtume anaelezea fasihi ya jiwe na nini maana ya jiwe anachokimaanisha yeye. Kwa hiyo Mtume alichukua lile sururu akapiga ndani katika jiwe, akasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, akasema ataitu mafatihu Sham. Alipiga lile sururu katika jiwe, ukatoka mwanga mkubwa sana. Mtume akasema tumepewa uwezo wa kuishinda Sham, yani maeneo Syria huko, eneo lote ile mpaka unakwenda Jordan mpaka Israeli. Mtume akasema Allahu Akbar, tumepewa uwezo wa kufanyaje, wa kuishinda Sham. Na akasema wallahi inni abswaru kusuruha khamra al'an, mpaka mimi sasa hivi nayaona magorofa yake mekundu ya mji wa Sham. Mtume akaendelea akiwa katika lile jiwe ambalo analifanya kama kielelezo, akachukua tena akapiga sururu katika jiwe akasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, akasema ataitu mafatihu Faris, tumepewa uwezo wa kufungua Irani, Persians, na kuishinda. Akasema wallahi inni abswaru Madiana, mimi naona mji wa Madiana. Huu mji wa Madiana ni katika miji mizuri sana zama hizo. Wanasema wanahistoria wa Kiislamu ni mji ambao ulimwenguni ulikuwa hauna mfano. Akasema inni abswaru Madiana, naona mji wa Madiana, wakasuruha abyadhu, na huu mji ulikuwa una majumba meupe. Yaani leo sisi Tanzania tunapokuja kusema eti tunajenga miji tujui ipigwe rangi fulani, zamani kuna nchi ambazo zishaendelea shekhe, mji wa Madian ulikuwa chini ya Wairani ya Waajemi, na Mtume akasema kabisa tutauteka huu mji wa Madiani. Na hivi ninavyoona mimi hapa naona mpaka magorofa yake meupe. Anasema hivi akitolea mfano wa jiwe.
Na tumesema kwamba ili utawala wa jiwe utakuja kuteka ili utawale, utateka maeneo ya himaya ya Roma, utateka maeneo himaya ya Wajemi, utateka maeneo mengine ya mataifa mengine. Mtume akaendelea akasema, akapiga katika jiwe akasema Allahu Akbar, akasema ataitu mafatihu liyaman, tumepewa mafunguo, tumepewa ushindi wa kuifungua Yemen. Akasema wallahi inni absaru abwaba, mimi naona malango ya Sanaa min almakani hadha, kutoka katika eneo hili ambalo nimelikanyaga. Na maneno haya ambayo leo aliyazungumza huyu bwana, aliwahi kuzungumza mtawala wa Roma alipokutana na Abu Sufiani, akasema kama unayozungumza ni kweli, basi huyo bwana atafika hapa nilipokanyaga. Na kipindi hicho alikuwa Jerusalem, akawa amelizungumza hili kwa kifupi. Kwa hiyo mtume alitolea mfano akiwa anazungumzia katika hii miji ambayo Waislamu wataweza kwenda kuteka na kuweza kuingiza Uislamu katika hiyo miji. Na hadithi hii hadithi ambayo nimeisoma hapa imepokelewa na maswahaba wa Bwana Mtume Muhammadin, ambayo inazungumzia vita vya Handaki. Swahaba aliyepokea hadithi anaitwa Tamim al-Dari. Huyu Tamim al-Dari ni swahaba ambaye yeye amepokea hadithi nyingi sana, na amewahi kupokea ile hadithi ya Masihi Dajjal, yule mpinga Kristo. Amewahi kuzungumzia hadithi ya mpinga Kristo vile vile. Kwa hiyo amewahi kupokea hadithi nyingi ambazo zinazungumza mambo muhimu katika Uislamu. Na kuna hadithi nyingine vile vile imepokelewa na sahaba huyo huyo. Mtume anasema bila shaka jambo hili la Uislamu, yani dola ya Kiislamu hii ambayo imefananishwa na jiwe, Mtume anasema bila shaka jambo hili la Uislamu litafika kila mahali ambapo usiku na mchana hufika. Yani Uislamu katika utabiri huu Mtume anasema Uislamu utafika kila mahali ambapo usiku na mchana unafika, hata kwa Greenland ambapo kuna baadhi ya maeneo mengine usiku unaweza kuwa labda miezi 6 usiku, miezi 6 mchana. Mtume anasema Uislamu utafika huko, na Allah hataacha nyumba ya matofali wala nyumba ya hema isipokuwa atawaingiza ndani yake dini hii kwa utukufu wa mwenye kuheshimika na kwa udhalili kwa mwenye kudhalilika. Utukufu ambao Allah ataupa Uislamu na udhalili ambao Allah atauleta juu ya makafiri. Kwa hiyo hii hadithi imepokewa na Tamim al-Dari. Mtume anasema kwamba nchi yoyote au sehemu yoyote ambayo jua linafika, basi Uislamu utafika katika hilo eneo. Huu ni utabiri juu ya Uislamu utakwenda na kuweza kushinda na kuteka kwa gharama yoyote ile. Hata hivi sasa, jana nilikuwa naangalia harakati za kule South Africa, wale wanaharakati wanasemaje? Unajua ule South Africa wakati wanafukuza watu wale Waislamu nao waliponzwa na kitu kimoja. Unajua hali ni mbaya sana kule Afrika Kusini, watu wanapigwa, wanafukuzwa pale. Sasa kuna baadhi ya watu kama wa Malawi, watu wa Zimbabwe wanafanya kama kambi fulani kama za wakimbizi. Sasa wale Waislamu wa Afrika Kusini walichofanya ni kwamba wakachukua misaada wakawapelekea wale Waafrika ambao wanatimuliwa kule. Kwa hiyo wale waandamanaji wa Afrika Kusini wanasema sasa na nyie Waislamu sasa nyie ni sehemu ya tatizo, kwa sababu nyie haiwezekani muwasaidie hawa watu. Kwa hiyo kuna uwezekano kesho ukasikia Waislamu pia Afrika Kusini hawatakiwi. Lakini haliwezekani hilo, kwa sababu inavyoonyesha kwamba ule ubinafsi wao ni kwamba wanaweza kwenda hata kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, swala hili la Kiislamu ni swala nyeti sana. Ni swala nyeti sana, na swala hili ndugu zangu, hawa kina Netanyahu na hawa Mossad muda mrefu walikuwa wanatuhujumu kimya kimya. Kwa sababu hata swala la kusema Waislamu magaidi limewaathiri Waislamu wengi sana katika ulimwengu. Waislamu wameitwa magaidi, Waislamu nchi nyingi wameshughulikiwa kwa kisingizio cha magaidi, lakini waasisi wa agenda hii ni Wayahudi. Tulikuwa hatujui sisi baadhi ya vitu. Wanasema hata leo ile September 11 kumbe ilipangwa na Mossad. Kwa sababu baadhi ya nadharia zingine zinasema siku ambayo September 11 ilitokea Wayahudi wengi hawakwenda hata makazini kwenye ile jengo la lililolipuliwa pale. Japokuwa hiyo ni nadharia nyingine watu wanazungumza. Lakini mwisho wa siku inaonekana sababu ikapatikana kwenda kuvamia nchi ya Kiislamu ya Afghanistan.
Kwa hiyo kwa Wayahudi hilo ni kitu ambacho kwao ni kitu cha kawaida tu, kupanga njama na kutengeneza mazingira. Na leo tumeona jambo lingine la ajabu sana. Eti wale watu wa Syria, yule rais wa Syria yule anaitwa Mohamed Shara sijui yule, anakusanya jeshi analipeleka Lebanoni kwenda kuwashambulia Hezbollah. Ushafahamu? Sasa tunajiuliza, ikiwa huyu leo anaweza kwenda kuwashambulia Hezbollah, miaka yote yuko wapi anashindwa kwenda kuwasaidia Wapalestina ambao ndugu zake, ambao leo Palestina wanauawa shekhe, hakuna mtu wa kuwatetea. Leo unapangwa njama na Marekani kupeleka askari kule Lebanoni wakitumia hawa wa Syria kwenda kuwashambulia wa Hezbollah ambao ni Waislamu wenzao. Hii inamaanisha nini? Kwamba ndugu zangu, hapa kuna vita kubwa sana inayopiganwa dhidi ya dini hii. Na vita hii ndugu zangu ya kipropaganda na vita ya kimakusudi, jiulizeni tu nyewe wenyewe kwamba kwa nini wazungu leo hawataki nchi fulani iwe na wanasayansi. Leo Irani wanasayansi wake nyuklia wanafichwa, wanauawa leo. Na Israeli ameua zaidi ya watu 500 ambao ni wanasayansi wa nyuklia ndani ya Irani. Kule Iraki tunaona baada ya kumuondoa Saddam Hussein wanasayansi zaidi ya 200 waliuawa na Wamarekani na hao Mossad. Na sio hivyo tu, hata huko Afrika, tukiwa sisi Afrika tunataka kujikomboa, tunataka kukaa vizuri, viongozi wetu hawana usalama. Tumeona kina Patrick Lumumba waliuawa hapa Afrika. Wakina Nyerere japokuwa hawakuuawa, lakini Nyerere yeye mpango wake alikuwa anawasaidia Waafrika wajikomboe. Watanzania wakaikuwa vikwazo vya kiuchumi hapa Tanzania. Au watu walikuwa hawajazaliwa wengine, ndio maana hawaelewi. Kuna watu wanasema maisha magumu sasa hivi, hali ya maisha ngumu. Shekhe, hapa Tanzania tuliwekewa vikwazo na wazungu. Yaani Tanzania ilikuwa inalima mkonge, inalima pamba, ukienda kuuza wazungu wanakataa, wanasema hii pamba ni chafu, huu mkonge haufai. Hapa Tanzania hali ya maisha ikawa ngumu mpaka watu wakawa ukikamatwa na dawa ya mswaki imekuwa kipengele. Lakini vyote hivi ni vikwazo ambavyo wazungu walituwekea kwa sababu ya misimamo ya Mwalimu Nyerere na misimamo ya Tanzania kutaka kuwasaidia Waafrika wenzetu wakiwemo hao wa Afrika Kusini. Ukienda Morogoro huko, ukienda Dodoma, ukienda Bagamoyo, kulikuwa kuna kambi za wapigania uhuru zilikuwepo, na hata Warusi walikuwa wanakuja kutoa mafunzo kwenye kambi hizo hapa Tanzania. Wanasema hata Putin ameishi Bagamoyo. Putin amewahi kuishi Bagamoyo akitoa mafunzo kwenye kambi za wakimbizi. Lakini leo Afrika Kusini hao leo wanawafukuza Waafrika wenzao ambao leo walikuwa wanawasaidia wapambane. Na sio hivyo tu, wakati serikali ya makaburu ya Afrika Kusini inapambana na ubaguzi, serikali ya Israeli na Marekani ndio walikuwa wanaisaidia serikali ya Afrika Kusini na kuwaita wa Afrika Kusini ni magaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi ni vita ambavyo vinapiganwa, ni vita vya kifikira, ni vita vya kitaalamu, ni vita ambavyo vinapiganwa. Na ukitaka kujua wewe kama ni mtu wa Mungu au sio mtu wa Mungu, ukiona upigwi vita na ukanda ya magharibi, wewe ni tatizo. Wazungu leo ukiona wanakufanya rafiki yao, kama wewe leo Msabato una dini yako unaitangaza kwa uhuru, ina makao makuu Marekani, huna athari yoyote, shekhe, wewe ujihesabu kwamba una matatizo. Lakini ukiona dini ambayo inapata misukosuko kama Uislamu leo, Muislamu mwingine ni mtihani. Kuna baadhi ya nchi wewe ukifika ukionekana tu ni Muislamu ni tatizo. Kwa nini? Kwa sababu dunia imekuwa dhidi yetu sisi. Kwa hiyo tumo katika vita hii kwa sababu Waislamu ndio dini pekee ambayo inazungumzia ufalme wa Mungu na ndio dini ambayo inaenzi ufalme wa Mwenyezi Mungu katika hapa mgongo wa ardhi. Kwa hiyo tunapozungumza utawala wa jiwe, tunapozungumza utawala huu, tunasema kwamba ni utawala wa Mungu ambao ameusimamisha tangia mwanzoni. Na ndio maana ndugu simulizi, hii mada imekuwa ngumu kwa ndugu yangu Massawe kwa sababu Massawe alitegemea mimi nitazungumzia Muhammad peke yake. Ushafahamu? Lakini mimi nimezungumza kitaalamu kwamba ufalme wa Mungu ni kuanzia manabii wote wakina Musa, Wakina Daudi, wakina Suleimani, wakina Isaya, wote ni ufalme wa Mungu huo. Sasa wewe una challenge vipi? Na tumeona hata hao wakina Samueli wanaitwa, walimpaka Daudi mafuta, wanaitwa masihi wa Mungu, kwa maana ni mfalme, ni mtawala ambao amewekwa na Mungu, kapakwa mafuta. Alikwenda kumpaka mafuta ni nabii wa Mungu. Hata Yesu mwenyewe anaitwa Masihi, maana yake amepakwa mafuta. Katika ile aya ya Luka, hebu nisomee Luka 1:4-16. Yesu ni Masihi, kapakwa mafuta. Yeye ni mtawala ambaye Mungu amemweka hapa duniani.
Luka 4:16 anasema, akaenda zake Nazareti, hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Naam. Naam. Naam.
Akapewa kitabu cha nabii Isaya, akakifungua kitabu akapata mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema.
Ndio.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Ehe. Kwa hiyo kipengele ambacho tunashika hapo ni Yesu anasema hivi vipi?
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta.
Kwa hiyo Yesu amepaka mafuta na nani?
Na Roho wa Bwana.
Na Roho wa Bwana, ili awe Masihi. Masihi wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Yesu ni mtawala wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa hiyo hata misheni yake ya mwanzo ilifeli tu, wanafunzi wake walikuwa magoigoi. Biblia inasemaje? Wakati Yesu anakamatwa, wanafunzi walikimbia wakamwacha.
Sawa sawa.
Ili litimie andiko, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Mimi huyo ushangaa sana wanafunzi wa Yesu walivyokuwa wanafanya hivi. Unajua wafuasi wa Muhammad walikuwa tayari kufa ili Muhammad asidhuriwe. Walikuwa wako tayari kufa, shekhe. Mtu anakuambia mimi niko tayari nipigane, roho itoke, nirudishiwe roho 100, lakini mtume asichomwe hata na mwiba. Maswahaba wanasema hivyo. Lakini wanafunzi wa Yesu wanamkimbia Yesu. Sasa Yesu angekuwa na nguvu gani ya kupambana? Wanafunzi wakimuona tu askari wanakimbia, wanakuacha peke yako. Wanafunzi wa Yesu wakina Petro walikuwa waoga sana.
Au labda kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa ameshatoa tangu mwanzo kwamba mimi si utawala wangu si kwa ajili ya dunia hii.
Yesu alisema kwamba utawala wangu si kwa ajili ya dunia hii, kwa maana hiyo. Lakini kuna aya moja ya msingi sana. Hebu isome Mathayo 2:6. Hao wanasema utawala wa Yesu wa dunia hii labda ni kwa sababu maalum tu au kwa nyakati maalum, lakini soma Mathayo 2:6.
Nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe miongoni mwa watawala wa Yuda.
Naam.
Kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Kwa hiyo ndani ya Bethlehemu ya Uyahudi katika kizazi cha Daudi atatoka mtawala atakayewachunga Waisraeli. Kwa hiyo hata dunia iishe leo mpaka kiama kifike, lazima Yesu aje watawale wa Israeli ili andiko hilo litimie.
Okay.
Kwa hiyo tukisema eti utawala wa Yesu hapa duniani si kweli. Yesu lazima atakuja kutawala. Na ndio maana si Waislamu tunasema kiama kisimame mpaka Yesu ateremke atawale ili hilo andiko litimie. Kwa sababu Biblia inasema nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda hu mdogo kamwe, utabiri huo. Kwa maana kutoka kwako atatoka mtawala atakayewachunga, atakayewatawala watu wangu Israeli, mpaka Yesu awatawale Wayahudi hapa duniani. Hao ambao wanazungumza swala la kiroho kwamba Yesu Bwana atatawala kiroho, wanazungumza tu hivyo kwa sababu labda wamekata tamaa au wanaona mission ya Yesu haikufanikiwa, Yesu kapaa mbinguni. Lakini Yesu atatawala. Atatawala Yesu lazima. Atarudi hapa atatawala. Na Qur'ani imesema na Mtume akasema katika hadithi, anatuambia sisi umati Muhammad, anasema kaifa antum, itakuwa je nyinyi wa kipindi hicho, idha nazala, atakapoteremka Ibn Maryam, Yesu mwana wa Maryam, wa imamukum minkum, na nyie mtakuwa na kiongozi ambaye tunasema ni Mahdi. Kwa hiyo lazima Yesu aje atawale hapa duniani. Kwa hiyo Yesu sawa, alipokuja mara ya kwanza hakutawala, lakini lazima aje ili andiko litimie, vinginevyo andiko hilo litakuwa la uongo, kitu ambacho si sahihi. Kwa hiyo wale wanaosema Yesu utawala wake si wa hapa, hapana. Yesu atakuja atatawala, na ndio maana Yesu akirudi hapa duniani kuna matukio yatakayojitokeza lazima. Hebu nisomee Mathayo 7:21. Atarudi hapa tu, atarudi. Na ndio maana kule katika Ezekieli, katika vita vya Gogu wa Magogu, Yesu atateremka.
Sawa sawa.
Soma.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Naam. Ndio.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Hiyo ni aya ngapi umesoma?
21 mpaka 23.
Hiyo aya Yesu anazungumza ujio wake, au wengine wanaweza wakaitafsiri ni siku ya kiyama, kwa sababu anawaambia siwajui kamwe enyi mtendao maovu. Lakini katika aya nyingine hapo atakapokuja mwana wa Adamu, inasema hivi, atakapokuja mwana wa Adamu. Na ndio maana ile aya inasemaje? Mlivyomuona Yesu akipaa kwenda mbinguni ndivyo atakavyorudi hivyo hivyo.
Okay.
Pale pale kwenye mlima wa Galilaya, maeneo hayo hayo ya Syria na Lebanon hapo na kaskazini mwa Israeli hapo, eneo hilo ndivyo atakavyorudi. Na maandiko mengi kwenye kitabu cha Ufunuo yameeleza kwamba atakuja kutawala miaka 1000 ambao utakuwa ni utawala wa Kristo. Na wanaposema miaka 1000, unajua wakati mwingine huwa ni lugha za mafumbo. Hatujui utawala huo utakuwa ni miaka mingapi, lakini kitabu cha Ufunuo kimeandikwa wakati mwingine kina mafumbo mengi. Lakini kimsingi tunasema kwamba lazima Yesu atateremka hapa duniani kuja kusimamisha ufalme wa Mungu. Lakini si hivyo tu. Na ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, nataka unisomee Ufunuo 16 anzia 12, soma hapo.
Mstari wa 12 anasema, na huyo wa sita akalimimina bakuli lake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake akakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika maawio ya jua.
Ndio. Malaika wa sita akamimina kitasa juu ya mto Frati ili njia itengenezwe kwa wafalme wanaokaa upande wa mashariki. Mashariki ni wapi? Mashariki ya kati, mawio ya jua. Hilo eneo linaitwa mashariki. Middle East wanasema. Eneo litengenezwe katika hilo eneo. Kwa hiyo mashariki ya kati kuna mipango mingi inatengenezwa pale. Na ile eneo lina siri kubwa sana. Eneo lenyewe ukiliona lina majangwa tu. Hata mito halina, lakini linakuwa muhimu sana duniani. Umeona leo watu wanapopambana katika hilo eneo la mashariki ya kati, wazungu hawakauki pale. Naona bwana, Wachina ili wapate mafuta wanakuja eneo hilo hilo, ile eneo muhimu. Ushafahamu? Leo sisi nauli zimepanda, watu wanalia hapa kwa sababu ya eneo hilo la mashariki ya kati ambalo kuna rasilimali za gesi na mafuta za kutosha katika hilo eneo. Yesu anasema malaika wa sita kamimina kitasa katika ile mto Frati ili njia itengenezwe. Endelea na nafasiri kipengele hapo.
Sawa. Mstari wa 13, nikaona mstari wa 13, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Naam. Naam. Ehe. Kuna vitu vitatu hapo. Roho moja inatoka kwenye kinywa cha joka. Joka ni nani? Ukisoma katika Ufunuo 12:7 ni shetani. Yule joka mwekundu atoe ibilisi na shetani. Mnyama ni nani? Ni utawala huu ambao ulikuwa unatawala wakati wa Yohana amekamatwa akawekwa Patmo, utawala wa Roma. Kwa hiyo kuna utawala wa joka, kuna utawala wa mnyama, alafu kuna nabii wa uongo. Nabii wa uongo maana yake huyu si Waislamu humuita Masihi Dajali, ambaye yeye ni Yesu wa bandia, Yesu feki atakuja. Ndio anaitwa Masihi Dajali. Na Mtume akasema kabla ya kuja kwa huyo Masihi Dajali wataanza kuja manabii wa uongo wengi ambao wote watajiita mitume. Wengi watakuja, dalili za kuja kwa Masihi Dajali, mpinga Kristo. Wataanza kuja manabii wengi wa uongo duniani. Na sasa hivi kila sehemu kuna nabii na mtume ambao wote hawa wanazungumzia roho. Ndio maana Biblia akasema hizo ni roho tatu. Huko mbele atafafanua vizuri. Na hawa manabii wa uongo wanajiita sana watu wa rohoni. Na ndio maana watu wakizungumza utawala wetu kwamba utawala wa kiroho. Ukisoma Biblia nakwambia uelewe kwa sababu wewe huna roho. Wanatumia roho sana kama fimbo. Lakini ndio hao hao wakienda uwanja wa Taifa wanawauzia watu udongo, wanasema udongo kutoka Israeli. Wanawauzia watu chumvi. Wanawauzia watu maji matakatifu. Na yani hawa manabii wana matatizo. Kuna nabii mmoja juzi alitabiri simba atachukua kombe. Umeona kwenye mtandao?
Ndiyo.
Kafeli. Sasa hawa kweli manabii unafikiri? Hivi Mungu atabiri kitu chake kweli kiende tofauti? Mungu hakosei. Ndio maana Yesu alipomwambia Petro utanikana mara tatu, ikatokea vile vile, nabii akwepeshi.
Huyo nabii anaweza akajitetea kwamba nilisema Simba atakuwa bingwa, lakini si tayari kuna ubingwa akashachukua.
Sasa hapa anatafuta njia ya kutoroka hoja yake, lakini pengine alikusudia ubingwa wa nchi. Wajanja. Lakini kwa kifupi ni kwamba manabii wako wengi na ni majanga, kwa sababu ilivyo hawa manabii sasa walivyo na wana dini yao inaitwa kilokole. Sasa hawa, Mkatoliki hana dini, Muislamu hana dini, Mlutherani hana dini, wengine wote dini hawana. Wao ndio wenye dini, wao ndio wamempokea Yesu, wao ndio wameokoka. Lakini ukiangalia kiukweli hawa si Wakristo. Ukristo wa kweli ni yani wafuasi wa Yesu. Naposema mimi Ukristo namaanisha ufuasi wa Yesu. Ni watu ambao wanaonea watu huruma. Leo wewe unakwenda unajikusanyia mali za waumini zote, wewe unakuwa bilionea. Au waumini wako unaambia fumbeni macho, unaona bwana Yesu atakupeni, unaona bwana fungua simu yako, pokea pesa, pokea muamala. Au sie hawa si kweli. Kuna mmoja siku moja alikuwa anahubiri, anasema, na haya mahubiri angefanya Muislamu sasa hivi angekuwa nani? Waislamu wangempiga. Mmoja alikuwa anasema, nabii huyo miongoni mwa manabii, anasema nilikuwa natoka Iringa, haleluya. Sasa wakati natoka Iringa nikafika Mikumi, pale kuna mbuga ya taifa, mwambie ndugu yako mbuga ya taifa. Nilikuwa na gari yangu ikazimika, mwambie ndugu yangu, mwambie jirani yako gari ikazimika, pale kuna simba. Nikaogopa kutoka kwa sababu ningetoka nikaliwa na simba, ningekuwa nimemjaribu Bwana Mungu wako. Mwambie jirani yako usimjaribu Bwana Mungu wako. Gari ikawa imezimika, nikaamua kulala kwenye gari ili kukipambazuka niendelee na shughuli yangu, kwa sababu Yesu anasema aendaye mchana hajikwai. Mwambie jirani yako aendaye mchana hajikwai. Nabii huyo
Anatumia na maandiko ya Mungu.
Anasema nikaingia katika gari nikafunga nikalala, haleluya. Mwambie jirani yako nikalala. Nilipoamka asubuhi nikajikuta niko Mnazi Mmoja, haleluya. Mwambie jirani yako Mnazi Mmoja. Alafu anauliza waumini, mnajua nani aliendesha gari? Wanasema ni Yesu. Na wanakubali. Hawana shida wenzetu. Hivi katika Uislamu amka imamu tu aseme jamani, mimi jana usiku Muhammad kaniletea papai kutoka peponi, akaniambia ili papai atakayenunua na kwenda peponi. Waislamu wanakupiga bakora. Hawaamini hivyo vitu, wanakuona unazingua tu.
Lakini vile vile Waislamu si mnaamini katika miujiza kwamba unaweza labda ukaomba hela zikaja tu zikaanguka chini?
Inawezekana, lakini si jambo la kawaida.
Sasa ndio hayo sasa kwamba yeye alikuwa Mikumi na yeye akajikuta yupo Mnazi Mmoja. Si hayo hayo miujiza unayosema.
Inawezekana, lakini sasa anawaambia watu wanajua nani kaendesha gari Yesu, wanapiga makofi Yesu. Inawezekana, lakini mimi nasema hivi, hilo linawezekana, mimi silikatai. Lakini inatakiwa mtu awe mcha Mungu kweli. Ndio maana hata Yesu aliwaambia wanafunzi wa Yesu walishindwa kumponya yule mama, yule mwanamke ambaye alikuwa na pepo. Yesu akamwambia nyie, katika ile Yohana Mathayo 17:20, hebu isome. Alafu narudi hapo kwenye Ufunuo. Hapo nimetoka tu nje ya mada. Nisomee Mathayo 17:20 kwanza. Alafu utarudi hapo.
Sawa, mstari wa 20 anasema na Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Ndio. Yesu anasema walishindwa kumponya, lakini Yesu akasema mngekuwa na imani mfano wa haradali. Haradali ni punje ndogo sana. Mngekuwa na uwezo wa kuwaambia mlima ondoka na ufanyeje?
Ukatupwe baharini.
Na ukaondoka ule mlima. Na Yesu chini akatoa formula hapo. Formula yake alitoa ni ipi?
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Yesu anasema ili ufikie daraja ya uchamungu huo wa kuweza kuamuru hata mlima, unatakiwa usali sana na ufunge sana. Kweli inawezekana mtu akiwa na imani anaweza akayafanya hayo, lakini watu hawa ambao leo hivi Yesu uwezo aliokuwa nao, angekuwa tapeli angekuwa bilionea.
Kweli.
Lakini Yesu alikuwa analala kwenye milima ya Mizeituni. Sheikh, Yesu analala kwenye mazingira ya kawaida, kwenye boti. Ameishi maisha ya kawaida tu. Hakutaka kujikweza. Sasa hawa ambao mpaka wananunua mandege, wananunua mahelikopta, hawa sio Wakristo, hawa ni mabepari. Huu ni Ukristo wa Kiamerika, huu ni Ukristo wa Kizayuni. Hawa ni Mazionist, na ndio maana kwenye makanisa yao kuna bendera za Israeli. Tena Israeli ile ya kishenzi ambayo alama yao ni ile Star of David ambayo ni mapiramidi mbili, moja imesimama moja imeinama, ambao wana itikadi za kichawi za Kimisri ya zamani.
Kwa hiyo nilikuwa nazungumza katika ile Ufunuo 16:12, nataka urudi pale. Amezungumza vitu vitatu. Kuna nabii wa uongo, kuna joka na mnyama. Wanashirikiana hawa watu watatu. Nabii wa uongo ambaye ni Masihi Dajjali, mnyama huyu, alafu kuna shetani. Wana utatu wao mtakatifu. Yaani kwa nabii wa uongo, kuna mnyama, kuna shetani, wanashirikiana. Lengo ni nini? Tena malizia andiko ya Ufunuo 16:13.
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Kwa hiyo hao wote wanashirikiana. Lakini mwisho wa yote haya wanawapelekea watu kwenye vita vya mwisho, vita vya Mungu Mwenyezi. Endelea, maliza kidogo.
Tazama, naja kama mwizi. Heri akeshaye na kuyatuza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake.
Yesu anasema wakati yote yanatokea, tazama naja upesi. Yesu atakuja duniani, anakuja kufanya nini? Anakuja hapa na mission maalum hapa duniani, kuja kuweka mambo sawa, kuja kuweka utawala hapa duniani. Kwa sababu hapa tayari kuna vita, kuna mnyama leo yupo hapa duniani anatengeneza mazingira yake, kuna shetani, kuna nabii wa uongo. Wote hawa wanatengeneza mipango yao, na ndio maana yule kuhani alimwambia Netanyahu, wewe unachelewesha sana kurudi kwa Masihi, kwa sababu kuna kazi ambazo hujazifanya. Yaani Netanyahu anapambana kweli kweli ili Yesu Masihi wa Kiyahudi arudi, ujue. Ndio maana Netanyahu hasikii wala haoni, yuko tayari kushambulia nchi yote. Juzi nimesikia wanasema kwamba Israeli inahitaji dola bilioni 50 ili iendelee na operesheni zake. Yemen iendelee na operesheni, Irani waendelee na operesheni, Lebanon, kwa sababu Waisraeli wamekuja mpaka Afrika Mashariki kufungua ubalozi wao kwenye nchi ambayo ni haramu, inaitwa Somaliland. Nchi ambayo sio huru, yani iko chini ya Somalia, lakini bado Israeli ameshafungua balozi, anajenga kambi pale. Sasa pale Wahouthi watakuwa wanashambulia pale Hargeisa leo, watapiga makombora ya mabalistiki pale. Sasa Israeli gharama zake za vita zimekuwa ni nyingi, anataka dola bilioni 50. Lakini uzuri ni kwamba Israeli, Marekani atazunguka wewe, lakini mwisho wa siku itabidi akubaliane nao. Kwa yote haya ndugu zangu yanakwenda katika vita vya mwisho ambavyo vinaitwa Armageddon. Kwa hiyo ulimwengu unakwenda sehemu mbaya sana. Umeona hata sasa hivi Warasha wanapigwa sana na Ukraine.
Yes.
Umeona hicho kitu eh?
Ndio mpaka imeshangaza sana kwamba eti Russia inapiga na Ukraine, lakini tunaona sasa ndio kinachoendelea.
Yaani Warusi wanapigwa kweli kweli. Pale Crimea, shekhe, wanasema mpaka njia ya kwenda pale sasa hivi imekatika. Moscow inashambuliwa, viwanda vya mafuta vinapigwa. Na Mrusi akiona ngome imekuwa ngumu, anaweza akapiga hata nyuklia. Lakini wale wa Ukraine pengine nyuklia wanazo, nayo watamkunguta vile vile. Huoni kwamba ulimwengu unakwenda sehemu mbaya? Ulimwengu unakwenda sehemu mbaya. Na hata Marekani akiona kwamba anazidiwa vita Iraki, anaweza Irani akapiga nyuklia pengine, huwezi kujua. Au Myahudi, unakumbuka ile vita ya siku 6?
Ndio.
Ambao ile waliandika mkataba wa Camp David.
Ndio.
Ni vita ambayo wenyewe walipigana baina ya Misri na Israeli. Baada ya Israeli kuwa ameteka maeneo ya Misri mengi mpaka mlima Sinai. Kwa hiyo Misri akajipanga akaja akashambulia vibaya sana katika Israeli. Na alishambulia akaingia ndani ya Israeli. Alibakiza kama kilomita ngapi tu afike Tel Aviv. Marekani akamwambia simamisha vita haraka sana. Kwa nini? Israeli alisema atapiga nyuklia. Maana yeye anayo. Ndio kabidi Marekani aingilie kati, akasema hapana. Wakaandikisha mkataba wa Camp David, mkataba ambao unasema Misri eti jeshi lake lazima liwe chini ya limit, lisikue sana, liwe na viwango maalum. Na sasa hivi umeshasikia Israeli analalamika, anasema Misri inaunda jeshi kubwa ambalo linatishia Israeli.
Sawa sawa, ndio.
Kwamba yani hata wewe ukiwa na jeshi lako hutakiwi kuvuka mipaka.
Na amesema vile vile rais wa Uturuki amemtisha.
Amemtisha kwa sababu amesema wewe unaua Palestina na mimi naweza kuja kukuchapa hapa. Anaomba msaada kwa baba yake Marekani. Kwa hiyo dunia imekuwa si sehemu salama. Dunia imekuwa si sehemu salama. Kila mtu hapa duniani shekhe amekaa kimaslahi yake. Na ndio hapa hata sisi Waafrika tungekuwa tumeamka, tukawa kitu kimoja, tungeungana Waafrika wote tuwe na nguvu ili tuweze kukabili mashinikizo haya. Lakini leo tukiwa mmoja pale, mmoja pale, mmoja kule, shekhe, adui anakuja katikati. Anaingia na hatuwezi kuwa na nguvu hiyo. Kwa hiyo kimsingi tuseme Solusheni kubwa iliyobaki hapa katika ulimwengu ni watu wamrejelee Mungu, watu warejee kwa Mungu, wafate mafundisho yaliyokuwa sahihi. Na mimi sisemi lazima wawe Waislamu kwa 100%, maana Uislamu dini ya Mungu, na tumesoma hadithi Mtume anasema Uislamu utaingia katika kila nyumba ambayo jua linachomoza. Lakini at least watu wakiwa leo dini wanayo kidogo, kunakuwa na unafuu kulikoni leo vijana wetu wengi wanateketea kwenye viroba, kwenye vitu ambavyo havina maana yoyote. Hali imekuwa ngumu sana kila sehemu unakoenda. Na ndio maana umeona hata leo kuna baadhi wananchi wanaishi katika pressure, watu sio kuna maandamano, sio kuna nini. Yote haya ni katika hali ya maisha ya wanadamu walivyo, watu wanapambana na katika mazingira hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme kwamba mada hii ya jiwe nimeizungumza na nitaendelea kuitolea ufafanuzi vipengele ya vipengele. Na mimi leo nimeongea tu kiubishi, lakini hali yangu si hali yangu mbaya leo kidogo, hata ukiniangalia hapo utaona kidogo siko vizuri. Lakini tumesema kwamba utawala wa jiwe huu ni utawala ambao wa Mwenyezi Mungu, ni utawala ambao umewekwa na manabii na mitume, akiwemo Mtume Muhammad. Hapa swala ni moja tu kwa ndugu zangu, kwa sababu Muhammad hawamkubali. Kwa hiyo hata nikwambia ufalme wa Mungu, Muhammad naye yuko katika sehemu ya ufalme wa Mungu, atakwambia Muhammad mwenyewe sisi hatumwamini. Sawa, haina shida, kwa sababu hata Yesu mwenyewe watu wamemkataa. Na mpaka leo kina Netanyahu hawajamwamini Yesu. Wanamsubiri Masihi wao walioahidiwa ambaye aje, na huyu atakuwa ndio yule Dajjali sisi tunasema. Kwa hiyo swala la mtu kuamini kwamba Uislamu ndio ukweli au kuamini dini nyingine ni swala la kila mtu mwenyewe, ana namna yeye mwenyewe anavyoamini. Kwa mimi nilikuwa naombi sasa kwamba ndugu zangu, mimi nimezungumzia tawala za wanyama hizi, kuanzia utawala wa Babeli, nikazungumza utawala wa Medi na Wajemi, utawala wa Roma, sasa hivi nimezungumzia utawala wa jiwe. Kwa hiyo ndugu yangu na yeye aje aogelee katika hii mada, maana amenipiga akasema Kada muongo sana. Hapana, mimi nimechambua, nimetoa maandiko. Kwa hiyo naye aje achambue hizi tawala za mnyama, na hapo ndipo tutakapoona sasa anavyoangushia jumba bovu ndugu zangu wa Jumapili anavyoangushia jumba bovu akija katika hii mada, maana wao ni papa tu ndio mpinzani wao. Kwa hiyo kimsingi, ndugu simulizi, kwa sababu hali yangu mimi leo sio nzuri, nimezungumza kwa uchache, nimalize kwa leo, tuweze kukutana tena katika mada nyingine. Ila kuna kitu kimoja wanasema, mbona zile episode hujaziweka? Kwa mfano mada iliyopita ukuweka kwamba ni episode ya ngapi. Kwa hiyo wenyewe wanataka wawekee, wanafuatilia. Kwa hiyo kwa hayo machache nitatoa namba ya simu. Namba yangu ni 0714 829191. Hiyo ndio namba yangu. Na leo kidogo siko vizuri, lakini kwa sababu ninafanya kazi ya Allah nimeongea. Watakaohitaji inshallah watanipigia namba hiyo, na niliotoa ombi la speaker sijapata. Wale wenye harakati hizo wanaweza kufanya. Kwa hayo machache niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.